Hakuna mtu anaweza kurithi ufalme wa Mungu bila kupitia kwa njia, na hiyo njia ni Yesu Kristo. Hiyo njia ni Yesu Kristo. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba ujumbe huu umeuelewa, ya kwamba kuna maisha baada ya kufa, lakini hayo maisha aidha yatakuwa mazuri ama mabaya, inategemea vile ambavyo mtu ameishi hapa duniani. Kama alimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, basi huyu akiaga dunia anaingia uzimani. Kama mtu alimkataa Yesu, alikataa kumwamini Yesu Kristo aliye njia, kweli na uzima, baada ya maisha haya anaenda mahali ambapo yule tajiri yuko, yani kuzimu, ambayo ni sehemu ya mateso. Na mtu akishavuka kutoka kwenye mwili huu, akitoka kwenye mwili huu hawezi rudishwa tena, ili ya kwamba aje atubu, atengeneze ndo akubalike kule mbele. Lakini sasa ndio wakati wa kutengeneza na Mungu. Na mpendwa, acha nikuchallenge nikwambie hivi, wakati uliobaki si mwingi, wakati uliobaki si mwingi wa kukaa hapa duniani. Mtu ameandikiwa kisha kufa mara moja ni hukumu. Usichezee maisha yako. Don't misuse the time that God has given you. Usipoteze muda. Tafuta kujua mapenzi.